Nywele za matimutimu ni nywele za aina gani?
Ni nywele ambazo mchana ikijapitia
zina nafasi nafasi.
Nywele zilizomea kwa kutapakaa.
Wamezivuruga vuruga hivi.
Kizungu zinaitwa untied hair.
Kwa ufupi zinaitwa rasta.
Sijasikia hiyo nini.
Nywele ambazo unaweza zihesabu.
Ni nywele ambazo za watu ambao wametembea sana.
Alafu zimesimama hazijachanwa kama hizi zangu hizi.
Nywele za matimutimu, nywele kama za uoria, kama black hair.
Matimutimu senye zimejipiringa hivi.
Zimejifunganisha funganisha hivi.
Zile nywele za umea moja moja msee.
Haya, majibu hayo tofauti. Mtazamaji unatazama Longa Longa leo hii ukiwa na mie wenu Swale, ambapo tumesikia majibu hayo ya Bakari, ni matimtim ama kitimtim?
Ni mambo mawili kwa kweli, eh? Kuna matimtim. Matimtim ni hali ambayo inatokea ghafla kwa kitu ambacho ama tukio ambalo linatishia zaidi. Kwa hivyo umekaa mahali pakatokea kitu, ile hali ya wewe kukurupuka, kukimbia kutoka pale kwenda kujificha au kwenda kajificheni mahali, basi kule yale ndio matimtim. Lakini sasa kitimtim ndio hizo nywele wanazozizungumzia watazamaji, kwamba wakati mwingine ima kwa kusahau au kimakusudi tu umeamua mijere yako unaiacha isimame titi, na kwa sababu inaitwa kitimtim kwa sababu ni kama zilizotimka vile. Unapotoka mahali kukimbia, huwa kwa desturi hujapanga. Unaweza kutokea hapa, ukaingilia hapa, ukatokea hapa. Kwa hivyo ile hali ya vitu vinavyokuwa zimekuwa zinakimbia kimbia kila sehemu ndio kinaitwa kitimtim.
Kuna mtazamaji mmoja pale alipata nafikiri.
Bila shaka wengi
wamejaribu kwamba ni nywele ambazo Zimesimama simama.
hazina mpangilio maalum.
Mifano Bakari
sasa kama hizi za Munene hizi ni lakini
sasa wacha nikupe mfano hai. Bakari alivyoeleza. Ukifumaniwa unyagoni unashtuka. Kama una nywele ndefu na ulikuwa kwenye vurugu vurugu, nywele zenyewe zinakuwa zimefanya nini?
Zimetimka.
Kwa hivyo unatimka na nywele Basi.
nazo zimetimka. Haya, tupe mbalaga sasa.
Nikija mahali nikakwambia Swale, leo nina njaa, naweza nikala nyama ambayo inalingana na kilo na mashirima. Wewe utaniangalia utacheka, lakini unaelewa nasema nini. Ama nina kiu, hiki kidimbwi mimi mkinipa mrija nafyonza maji yote. Kwenye fasihi mara nyingi ndio unaita hyperbole ama over exaggeration. Kwa hivyo ukisema kitu, yani ulichokisema tunajua hakiwezekani, lakini tunakuelewa unamaanisha nini. Kwamba njaa nilionayo ama kiu nilichonacho sijawahi kuona. Basi hiyo ndio mbalaga.
Ndio mbalaga hiyo.
Basi.
Haya. Tupe nipe nikupe sasa.
Haya. Leo nataka nani tuko naye?
Nasikia tuko na Kadenge.
Kadenge.
Yes.
Hujambo?
Sijambo.
Kule Mombasa Msambweni nasikia mmemfunza Rais msamiati. Haya basi. Leo nataka maneno ya tate ti to tu. Kama tazama.
Mto.
Teta.
Tegua.
Tunuku.
Tiba.
Toa.
Tohari.
Tetemeka.
Tabasamu.
Asante. Taa inawaka.
Tambua.
Hali ni tete.
Tishika.
Mnyama wa kike ana titi.
Tungutungu.
Wanaume wapashwa tohara.
Tosha.
Asante, tuonane.
Kadenge, naona umetoboa.
Anastahili kongole.
Sana sana sana.